Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jam'i wad-din. Wa ba'du, al-hudhur al-karim wal jam'u al-mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuandikia swala hii ya alasiri nyuma ya imam, falillahi alhamdu wal minna. Tumshukuru Allah vile vile kutujalia na kutupa siha ya kuingiliwa na masiku haya 10 ya mwisho, ikiwa katika kila akili ya Muislamu na katika kila tamaa ya Muislamu ni anatafuta usiku wa cheo. Katika kila masajid na kila misikiti watu wameazimia na kunuia kukaa i'tikafu, ili madhumuni yake ni kupata fadhila za Allah na kupata thawabu za Allah, na asa Allah atuandikie na awaandikie waumini wote kupata huo na usiku wa cheo. Kwa minajili hiyo, ahbabi fillah, kwa sababu gumzo ni usiku wa cheo, nimependelea tuizungumzie na tuitafsiri sura yenyewe ya usiku wa cheo. Ahbabi fillah, katika Qur'an kuonyesha utukufu na fadla na makani ya usiku kama huu, Allah subhanahu wa ta'ala akaita sura nzima Suratul Qadr. Sura hii, ndugu zangu Waislamu, kwa sisi wenye kutafuta usiku wa cheo kuna umuhimu tuijue maana yake, ili katika itikafu zetu na katika visimamo vyetu vya usiku kutafuta usiku huu tuhuishe na tulete haya maana katika sura hii. Watukufu wa Islam, sura kwa jina inaitwa Suratul Qadr ni sura katika utaratibu wa mashaf, ni sura ya 97 katika sura 114. Ni sura ambayo idadi ya aya zake ni aya 5. Idadi ya kalima, words, maneno yaliyomo ndani ya sura hii ni maneno 30, kalimati, na herufi katika sura hii yenye aya 5, idadi ya herufi zake ni idadi ya sura za Qur'an, ni idadi ya herufi 114. Aya 5, kalima 30 na herufi zake ni 114. Sura hii, ndugu zangu Waislamu, ikhtalafa alulamau fiha amakiyatun hiya am madaniya. Maulama wamekhtalifiana wa tafsir, ino sura ni sura ya Makka imeshuka Makka au ni sura ya Madina imeshuka Madina. Maulama waliorajihisha wakasema sura hii ni suratun madaniya, ni sura iliyoteremka Madina, kwa sababu ile content na yale mambo yaliyozungumzwa katika sura hii basi inaashiria na inaonyesha kuwa ni sura ya Madina, si sura ya Maka, kwa sababu ndani ya sura hii kumeelezewa fadla za Lailatul Qadr, usiku wa cheo, na usiku huu wa cheo unafungamanishwa na saum, na usiku huu wa cheo unafungamanishwa na Shahrul Mubarak Ramadhan, na waumini hawakutambua Ramadhan wala hawakutambua usiku wa cheo wala hawakuanza kufunga isipokuwa katika mwaka wa pili Madina. Kwa hivyo inaashiria kuwa sura hii haiwezi kuwa makia, ni suratul madania kwa yale mambo yaliyobeba sura hii. Sura hii tukufu, ndugu zangu Waislamu, imeanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika ya sisi tumeteremsha hino Qur'an katika usiku wa cheo. Hii ni tafsir ya juu juu au maana ya juu. Amma almufassirun, maulama wa tafsir katika kutubu tafasir wakatuelezea kauli ya Allah aliposema inna anzalnahu fi lailatil qadr ala maani, ina maana zifuatazo, maana tatu. Anna bidayata nuzuli alquran ala nabii sallallahu alayhi wasallama kana fi lailatil qadr, mwanzo wa kuteremshiwa Qur'an mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa katika usiku wa cheo, katika usiku wa Lailatul Qadr. Ndio maana Allah akasema inna anzalnahu ay alquran fi Lailatul Qadr, bidayatun nuzul, mwanzo kabisa. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, inna anzalnahu fi lailatul qadr, maana yake anna Allah ta'ala anzala alquran jumlatun wahida min lawhi almahfuz ila albayt alizz fi as-samai ad-dunya fi lailatul qadr. Wa Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha Qur'ani yote kama ilivyo, sura 114, juzuu 30, kalima takriban 6,000 na jumlatun wahida. Qur'ani nzima iliteremsha kutoka Lauhil Mahfudh alamil ulwi mpaka wingu huno wa dunia tunauona katika Baitul Izza, yote nzima fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Baada ya hapo Jibril alayhi salam akaanza kuiteremsha Qur'an kwa Mtume Muhammad hasba alhawadith, hasba ya yale matukio yalivyokuwa yanatokea katika ile miaka 23 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa Qur'an, miaka 13 Makka, miaka 10 Madina. Kauli ya pili. Kauli ya tatu, wa huwa baid, ambayo kidogo iko mbali lakini imetajwa muhtamal, inaweza kuingia katika maana. Wakasema inna anzalnahu fi lailatil qadr anna hadhihi sura, kuwa ino sura imeteremshwa kuelezea fadla ya Lailatul Qadr. Sura yenyewe yani imeteremshwa kuelezea fadla ya hii uno usiku wa cheo. Kwa hivyo kauli ni tatu kutafsiri ino aya. Tayib, maulama wakashika Lailatul Qadr, wakaulizana, huna usiku wa cheo ambao sisi tumekaa itikafu na tuutafuta, Allah tuandikie miongoni mwao na tuupate insha Allah. Wakasema hadhihi laila ahiya rufi'at ba'da an-nabi au mustamirra ba'da an-nabi, huna usiku wa cheo baada ya mtume kufa, huna usiku uliacha kuweko kwa kifo cha mtume, au huna usiku unaendelea kuweko ila qiyami saa. Sual, dhahaba jumhurul ulama, maulama wa tafsir wakasema huno usiku mustamira, uko ila qiyami saa, Toka zama za Mtume mpaka zama zetu na baada yetu mpaka Allah atakaporithi ulimwengu. Wadhahaba almu'tazila warafidha, na wakaenda maulama wa mashia na mu'tazila wakasema annaha rufiat, kuwa una usiku hauko tena. Walakin kauli sahih ni kuwa una usiku upo, na ndio maana sisi tumekaa itikaf na ulimwengu wote wa Kiislamu wamekaa itikaf na wanasimama usiku kutafuta usiku wa cheo. Wakaulizana tena wakasema, hadhihi leila, huna usiku, ahiya fi sairi Ramadhan am fi sairi al-am? Huna usiku wa cheo ewe Muislamu, je, unapatikana katika miezi yote ya mwaka au unapatikana katika mwezi wa Ramadhan peke yake? Dhahaba baadhi ulama, maulama wengine wakasema kuwa huna usiku wa cheo unapatikana katika mwezi wa Ramadhan peke yake. Kwa hivyo kama ni kuutafuta usiku huu, basi tuutafute katika mwezi wa Ramadhan. Maulama wengine wakasema la, unapatikana katika miezi yote mwaka mzima huko. Lakini kauli ya sawa zaidi iliyoendelea katika usawa zaidi kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad na viashirio vyake ni kuwa uno usiku wa cheo unapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Swali la tatu wakaulizana, hadhihi leila, huno usiku wa cheo unaotafuta wewe ndugu yangu Muislamu, je, unapatikana katika Ramadhani yote mwanzo mpaka 29 au mwanzo mpaka 30 au unapatikana katika ashrul awakhir au unapatikana katika masiku 10 ya mwisho tuliyoko ndani yake? Baadhi ya maulama wakasema unapatikana katika masiku 10 ya mwisho, na baadhi ya maulama wakasema unapatikana katika Ramadhani mosi mpaka Ramadhani ya 29 30. Tayib, swali lingine wakaulizana, huna usiku wa cheo, je, unapatikana ala lailatin biainiha au hiya muntaqila? Unapatikana katika usiku muayyana, usiku maalum to focus katika huo usiku kutafuta, au huna usiku wa cheo unarukaruka? Dhahaba baadhi ulama, maulama wengine wakasema una usiku unapatikana katika usiku maalum, ni usiku maalum ambao ni siku za odd numbers, usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 26 au 27 afwan, na usiku wa 29. Tayib, wakaulizana tena, je, huna usiku unapatikana katika hizi odd numbers hizi, katika usiku maalum thabit, yani usiku huo peke yake, au unapatikana katika ni siku zote siku 10? Maulama wakasema una usiku unapatikana katika usiku mmoja tu ambao ni usiku wa 27. Wengine wakasema la, una usiku unapatikana katika usiku hizi zote, ima 21, ima 23, ima 25, ima 27. Wewe tafuta katika siku zote 10 au siku hizi za kurukaruka autar, au katika usiku wa 27 usikukose. Na wakatoa dalili wakasema katika hilo sura ya Suratul Qadr ina kalima tumesema 30. Wakasema katika kalima ya 27 ya sura hii, kalima ya 27 katika sura hii ni neno hiya, ni kalima hiya, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wakasema hiya inaashiria kuwa usiku huu wapatikana katika siku ya 27 kwa sababu hiya ni neno la 27 katika sura hii. Kauli nyingine wakasema usiku huu unapatikana katika usiku wa 27 kwa sababu neno qadr Katika sura hii limekuja mara tatu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr, mara tatu. Tuwe pamoja. Limekuja mara tatu katika sura hii ya aya 5, na herufi za qadr ni ngapi? Ni tatu. Na kwa sababu imekuja mara tatu ni 3 10, 3 plus 3 plus 3 mara ngapi? Mara tatu, hiyo ni 9. Kadri tatu zilizokuja katika sura hii herufi zote ni 9. Kadri mara tatu, 3 times 3 ni 9. Na imekuja mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo 9 times 3 ni ngapi? 27. Wakasema una usiku unapatikana katika usiku wa 27. Hizi ni hesabu zao maulama na ijtihadi zao walizozifanya. Lailatul Qadr. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo wameulizana maulama. Sasa limadha summiya bi Lailatul Qadr? Kwa sababu gani hino sura ikaitwa suratu Lailatul Qadr ama Suratul Qadr? Ama kwa sababu gani Allah akaita Lailatul Qadr huno usiku? Muislamu akiulizwa tafuta nini? Natafuta Lailatul Qadr. Asema natafuta Qadr, anasema natafuta Laila, usiku wa cheo. Sasa kwa nini ukaitwa usiku wa cheo? Maana zifuatazo. Summiya bi Lailatul Qadri bisababi taqdir. Kwanza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria, makadirio ya Allah yanatuka katika usiku huu wa cheo, ndio maana ukaitwa qadr, qaddara Allah taqdiran, ndio maana ukaitwa qadr. Na kudra na kudura na Allah kukadiria ala marhala, ala marahil. Allah anakadiria kwa marhala, kwa marahil. Ukisema qaddara Allah wa ma shaa faala, umekiri wewe na ku accept kwa Allah ndio anafanya nini? Anakadiria. Sasa haya makadirio ya Allah yanapita katika marhala tatu au nne. Marhala ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria makadirio kabla khalqil kain bi 50,000 sana. Allah amekadiria kila kitu cha ulimwengu kutoka mwanzo mpaka mwisho siku ya Kiyama, kabla ya miaka 50,000. Allah kila kitu kishakadiria, kila kitu kishapangwa, kila kitu kishakadiriwa. Hii ni kauli ya kwanza, marhala ya Allah. Kwa hivyo wewe Allah ashakupangia kila kitu, wewe ni kufuata tu na kuenda na makadirio ya Allah kabla hajaumba kitu chochote. 50,000 sana, 50,000 years ago. Allah shapanga. Kalamu ishaandika na wino umekauka. Marhala ya pili ya qadar au kukadiriwa ni idha balagha aljanin arba'atu ashhur fi batni ummiha. Makadirio mengine ya Allah yanatokea katika yule mtoto ndani ya tumbo la mamake atakapofika miezi 4, inapita qadar nyingine pale. Marhala ya pili, Allah anamtuma malaika katika tumbo la mama, na sisi sote tulikuwa katika tumbo la mama sote. Makadirio ya pili yanapita bikatbi ajalihi, aandikiwe ajali yake, utakufa vipi, hiyo imeandikwa kabla hujazaliwa. Wa bikatbi rizqihi, na ataandikiwa huyu mtoto mke mume, riziki yako itakuwa vipi, utaipata vipi riziki yako ukizaliwa tu mpaka kufa kwako, riziki yako ishaandikwa. Haina haja unyang'anye, haina haja ule hongo, haina haja ule rushwa, haina haja uwe wewe, pata asbab, likulli shay'in sababa, ishaandikwa. Wa biqatbi amalihi, na vile vile unaandikiwa amali zako ndani ya tumbo la mama.
Na vile vile una mambo manne. Jambo la nne, ashaqiyun huwa au sa'idun, ima utakuwa mwema ama utakuwa mwovu. Hiyo ni qadar ya marhala ya pili, fi batni um. Marhala ya tatu ni marhala sasa katika sura hii, fi lailatul qadr. Makadirio mengine yanatokea katika huna usiku wa cheo wenyewe. Allah ndani ya usiku huu anapitisha makadirio. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah akasemaje? Fiha yufraku kullu amrin hakim. Allah anakadiria katika usiku wa cheo sasa. Wallahu yamhu ma yasha wa yuthbit. Allah anafuta yale aliyoandika au anayathibiti. Qadha wa qadar. Kwa hivyo hizi ndizo marhala ambazo qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadr, zinapita katika marhala hizi tatu, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana ikaitwa Lailatul Qadr. Na vile vile imeitwa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, kwa sababu adhamatu hadhihi laila, ule ukubwa wa huno usiku. Ndio maana sisi katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema usiku wa cheo, usiku mtukufu, usiku mkubwa, lailatun dhata qadrin, una cheo. Vile vile ukaitwa Lailatul Qadr kwa sababu fi hadhihi laila tatajalla qudratullah, katika usiku huu ule ukubwa wa Allah na subhanallah, na ule utukufu wake na ule uwezo wake unadhihirika katika huno usiku wa cheo. Ndio maana wakaitwa Lailatul Qadr. Umeitwa Lailatul Qadri bimaana dhiq, yani neno qadr Kiarabu lina maana nyingi. Maana yake moja ni dhiq. Nini maana ya dhiq? Kwa sababu usiku huu wa cheo al-ardu tatadayaq binuzuli malaika, kwa sababu huu usiku wa cheo malaika wanashuka wingi ajabu katika ardhi. Ule wingi wa malaika wanaoshuka mpaka ardhi inakuwa ndogo, tatadayaq al-ard binuzuli malaika. Na jaa al-athar, imekuja athar kwa sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema adadul malaikatu allati tanzil fi hadhihi al-laila, ile idadi ya malaika wanaoshuka kutoka mbinguni katika huna usiku wa cheo, idadi yake aktharu min adadi alhasa fil ard, malaika ni wingi kuliko idadi ya hasa. Hasa ni nini? Changarawe, mchanga. Una mchanga mmoja ule ukichukua ule, idadi ya malaika wanaoshuka ni wingi kuliko idadi ya mchanga. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ni wingi mno. Ndio ikaitwa Lailatul Qadr, lianna al-ardha tatadayyaq, ardhi ndogo na wanashuka vile walivyoumbwa, vile walivyoumbwa, lazima ardhi iwe ndogo tu. Ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Kwa tafsiri yetu, na ni lipi la kukujulisha ni nini hiyo huo usiku wa cheo? Maulama wa tafsiri amesema utakapoona katika Qur'an neno wa ma adraka shay, neno wa ma adraka kitu mbele, hino litafkhim wa litadhim, inaonyesha ukubwa wa kile kitu, inakutaka wewe upozi, Na uzingatie, uwe na mazingatio kwa lile litakalokuja baada ya maadraka. Ni lipi la kukujulisha ni nini huna usiku wa cheo? Ni kama Allah aliposema wama adraka alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Subhanallah. Wama adraka ma hiya wama adraka ma yaumuddin. Lazima uogope, lazima uzingatie. Ikija wama adraka inaonyesha utukufu wa kile kitu ambacho Allah akuuliza swali wewe. Kwa hivyo wama adraka mal qadr, sio ndivyo kujulisha ni nini wewe usiku wa cheo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Sasa Allah akuelezea ule utukufu wake, khairun min alfi shahr. Una usiku wa cheo ndugu zangu Waislamu, utukufu wake ni bora kuliko miezi 1000. Hino aya ilishuka, kisa kilitokea. Bwana mmoja yeye alikuwa mujahid fi sabilillah, na yeye alikuwa anapigana mchana usiku mchana usiku kwa miaka 1000. Yaani yeye kazi yake ni jihad, anabeba silaha anakwenda pigana kwa sababu ya Allah miezi 1000 bila kupumzika, leilan wa nahara. Iliposhuka aya hii, Mtume Muhammad sallam akastaajabu, kama huyu mtu anaweza kupigana miezi 1000, umri wake ni gani? Takuwa zaidi ya miezi 1000. Kwa hivyo, na tukiangalia amaru umma, miaka yetu ni baina 60 na 70. Mtume akafanya kama kustajabu yani. Allah akateremsha ino aya, Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Mtume akaambiwa, wewe washangaa na 1000, amali atakayoifanya Muislamu ndani ya usiku huu, usiku mmoja ni sawa amefanya amali ya miezi mingapi? 1000. Angalia baraka ya usiku huu, angalia usiku wa cheo maana yake. Tasbih moja utakayoisema subhanallah ndani ya usiku huu wa cheo, subhanallah, akrimu an'im, abshir abshir, ni bora kuliko tasbihi uliyoileta nje ya Ramadhani mara 1000, miezi 1000. Na tasbih moja na takbir moja na tahlil moja utakayoileta Ramadhani tu, Ramadhani peke yake, wacha usiku wa cheo, ni bora kuliko tasbihi yoyote nje ya Ramadhani mara 1000. Yani amali ndani ya mwezi huu ni mudhaaf, zinakuwa multiplied, khairun min alfi shahr. Kwa hivyo tujipinde na tufanye bidii ndugu zangu Waislamu, tufanye amali ili amali hizi ziwe bora na ujira wake na baraka ya usiku huno ni sawa na miaka 83 years and some days and a quarter days au and a third. 83 years. Nani mmoja wetu atakaa miaka 83 hapo? Ikiwa Mtume atuambia amaru ummati, miaka yetu ni situ baina 60 wa 70 au 60 wa 70. Mkiishi sana ummati Muhammad 63, 61, 62, ukiishi sana utafika 70s. Huyo ameishi sana huyo. Allah ampe umri shekhe wetu hapa, nuhibbuhu fillah, azidi kupata umri zaidi na azidi kutufaidisha inshallah. Wa nahnu nuhibbuka fillah ya sheikh. Na wale wazee wote walio hapa, Sheikh Umar na wote, Allah wape Sheikh Said, awape umri, wazidi kuishi, wapate watufaidishe na wazidi kukuchuma. Na sisi nasi vijana, Allah pia atupe umri inshallah wa khair na baraka. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Na Sheikh Islam pale, bora wenu ni umri wake usonge na matendo yawe mema. Khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Allah kaendelea mbele akasema, unao siku wa cheo, tanazzalu almalaika, malaika wanashuka wanateremka, malaika idadi yao idadi zaidi ya mchanga.
Waruhu fiha, hawa malaika wanashuka, akakuwa singled out, kukawa na khas khususia, malaika wanashuka na pamoja yao ni ruh. Waruh kala ulamau Jibril alayhi salam, na Jibril naye anashuka katika huno usiku wa cheo. Malaika wingi wanashuka na Jibril naye anashuka katika huno usiku wa cheo. Malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, ushukaji wao malaika hawashuki isipokuwa kwa amri ya Mola wao. Wanaambiwa shukeni, ndio wanashuka, bila hivyo hawashuki. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika yulqa la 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 la, aya imenitoka. Yulqa ruhu bi amri rabbih, kitu kama hicho. Aya ni Sheikh yuko hapa. Yulqa ruhu bi amri, aywa, bi amri rabbih, hawashuki hao malaika isipokuwa wanafuata amri. Kwa hivyo wameambiwa shukeni katika usiku wa cheo, wanashuka. Waruhu fiha na Jibril biidhni rabbihim. Katika hino aya maulama wa qiraa na maulama wa tafsir wamesema ino aya inasomwa mara mbili, inasomwa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam. Malaikatu biamri rabbihim salam, biidhni rabbi min kulli amrin salam. Hii ni aya inasoma mpaka hapo, unakomea hapo, unakomea salam. Alafu aya nyingine hiya hatta matla'il fajr. Hiyo ni namna ya kuisoma pale ambapo unakomea, lakini katika mushaf zetu ya Uthmania inasomwa warufia min kulli amrin min kulli amrin full stop. Alafu aya mwisho ya tano salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii ni qiraa na namna, lakini utakaposoma namna yote unageuza maana. Kwa tena na yetu sisi rabbihim min kulli amrin, min kulli amrin, hawa malaika wanashuka min kulli amrin, bimaana wanashuka na amri zote za Allah. Nini amri gani? Kuwa hawa waliosimama katika usiku wa cheo wote mubarak, wanabarikiwa. Malaika wanashuka na baraka za wale wote waliokaa, waliosimama, waliopata huno usiku wa cheo, amri ya Allah. Mara ya pili, min kulli amrin, wanashuka hawa malaika bihawaiji nnas, min kulli amr bihawaij, yale matakwa ya watu katika dua zao, katika vilio vyao. Waislamu wanalia usiku wa cheo, wanamlilia Allah, Allah anajua. Sasa malaika wanashuka zile hawaij, malaika wanaitikia dua zao za wale walioko katika qiyam na dua zao, Allah anawatekelezea hawaij zao. Min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii ndiyo aya ya tano ambayo Allah yasema salamun hiya. Una usiku wa cheo ni usiku wa amani, salama inatanda, amani inazagaa katika huno usiku wa cheo. Maana yake mu'min haandikiwi shari ndani ya usiku huo, hakuna shari yampata mu'min. Mu'min anaandikiwa kheri tupu ndani ya usiku huo. Mu'min ni amani juu ya amani, ndugu zangu Waislamu, katika huno usiku wa cheo. Allah amesema salam wa huwa salam, na yeye ndo salam. Amethibitisha kuwa usiku huo una amani ya hali ya juu. Salamun hiya hatta matla'il fajr, mpaka utakapopambazuka. Sasa hapa maulama, tusikie vizuri hapa kumalizia. Maulama wamesema waumini wingi wameghafilika na hino aya, hichi kipande. Waumini wingi wanatafuta usiku wa cheo usiku, wanamka saa 8 za usiku, 9 za usiku, Hawajui kuwa usiku huu wa cheo unaanza baada al-maghrib au maghrib, unaanza kuanzia siku ikipenduka, na siku yote penduka lini ustadh? Maghrib. Unaanza pale, ndugu zangu Waislamu, uko usiku ni unaendelea. Fadhila ya usiku ni kwa Allah yanzil, ni Allah anashuka, ndio fadhila ya ule usiku time ile. Lakini usiku wenyewe unaanza kuanzia pale siku ikiingia. Kwa hesabu ya haraka haraka, yule anayeleta dua baada ya pale maghrib au baada ya maghrib umepata Lailatul Qadr. Yule anayesali tarawih kisimamo amesali ndani ya usiku wa cheo. Kwa hivyo kukosa usiku wa cheo ni ngumu sana kwa Muislamu ambaye ameshikamana na ibada katika masiku haya 10 ya mwisho, sikwambii usiku wa 27. Ni ngumu sana. Almahrum man hurima hadhihi al-layla, almahrum man hurima hadhihi al-layla, yule ambaye amekasirika ni usiku huu ukupite, ndugu yangu Muislamu, unafanya shopping. Usiku huu ukupite, ndugu yangu Muislamu, unacheza keram. Usiku huu ukupite, ndugu yangu Muislamu, unaangalia masalsalat. Usiku huu ukupite, unacheza dumna ndani ya usiku huu. Na baadhi ya Waislamu alasafi shadid wako hivyo, hujui utakuja tena mwakani au hautakuja, ndugu zangu Waislamu. Na masiku ni haya, masiku ni haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ahbabi fillah, usiku huu unaendelea amani yake na kheri yake na baraka yake mpaka asubuhi. Hiki si kikao cha kuelezea dalili za usiku wa cheo. Pengine masheikh hapa watakuja kuelezea dalili ya kujionyesha kuwa usiku wa jana ulikuwa usiku wa cheo. Sisi ilikuwa ni kutafsiri tu ino sura, na alhamdulillah ametuafikia kwa ilmu chache tuliyoko nayo na kwa mukhtasar mkubwa. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alaihi amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuandikie miongoni mwa wale ambao watapata usiku wa cheo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.